Hizo ndo media zetu zilivyo, kwamba mkongwe ukishapita, hata kama if you got something, and they don't want you, they don't respect you, and like, ah, amefulia, amechoka. Themselves ndo wana start wanaanza kuku spoil your name. So Bongo imezoeleka hivyo. Nje ya nchi wakongwe wanaheshimika as kama mkongwe, iwe ndani ya chama, iwe ndani ya club, iwe ndani ya sanaa. Lakini Tanzania ni nchi ambayo ina upumbavu mwingi. Ukishakuwa mkongwe, we huna thamani, uwe mwanamuziki, uwe msanii wa maigizo, uwe mchezaji, uwe mwanasiasa, ikipita lako limepita, uwe sijui kiongozi yote, But wanasahau kwamba kama let's say wasanii au media wako pale kwa sababu ya hawa walioanza. Kwa sababu those days walikuwa kwenye radio zao wana muziki michache wanapiga hao wakongwe, au kwenye television wanatuonyesha sisi wakongwe. After that ya vizazi tu vizazi vinakuja, but wanaku yaani wana hisi mare hisi wanachukulia kama wajinga jinga wapumbavu hivi, wanakuwa yani wao wanaenda na vile vinavyokuwa mbele, wanasahau vya nyuma. Kwa hiyo hii ipo hivyo. Unajua sometimes ma artist hata wanapata msongo wa mawazo, depression, wengine wanakufa, wengine wanaingia kwenye matatizo mengine kutokana na ile yani, ukiangalia mimi Dokii, yani kuna vipaji zaidi ya vinne vitano. Kipindi mimi na hustle bwana, ni post mwana, piga hata song yangu au naomba hata shavu kwenye tamthilia yako au kwenye movie yako, kwenye kipindi kwenye television, naenda kuomba bwana, mimi nataka kufanya maigizo au na song yangu hii. Mtu wa yani wala and hata hao waliokuwepo hapa labda walijifunzia kutokana na sisi wakongwe, lakini they don't respect you. It's just hivyo. Kwa hiyo hata wanasiasa, mwanasiasa leo yuko juu, kesho anazaulika, anazaulika kweli kweli, na wanasahau wale wanasiasa, au kama kwenye uongozi wa klabu sasa hivi kama TFF wako kwenye uongozi au kwenye chama chochote wako kwenye uongozi, kwamba kuna watu waliwafanya wao waikute ile ili waendelee nao. Kwa hiyo hatuna tamaduni ya kuwaheshimu wakongwe. Hiyo inabidi hata nyinyi ni pia ni vyombo vya habari. Kwa hiyo leo amekuja hapa amenioje kwa sababu mkongwe.